Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Yesu alichukua masikitiko yote msalabani. Usishike tamaa tena. Kwa jina la Yesu changamka. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea kufunguliwa.
Kwa kweli sina namna ya kueleza, lakini Mungu wa mahali hapa anatenda.
Namshukuru Mungu kwamba vitambaa hivi mimi vinaendelea kuniponya.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kiume anayeitwa Ephraim.
Kaa nasi hapa hapa katika Saa ya Faraja. Mungu ni moto ulao. Mungu pia hujibu kwa moto. Ndiyo, ni pekee katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B kwa mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare.
Muujiza ni bayana ya mambo unatarajia yatakuja kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo utapata kwa jina la Yesu. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Shangilia, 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 shangilia.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho kimeendelea kuwa baraka kwako. Leo tunakuletea kwa ufupi shuhuda ili kukuweka tayari kwa mwaka huu 2014, mwaka wa urejesho, mwaka wa utimilifu ambao mchungaji kiongozi Daktari Mheshimiwa Gertrude Rwakatare ameubatiza kama mwaka wa utimilifu, mwaka wa urejesho 2014 katika maisha yako.
Nilikuwa nasikiliza redio, akasikia mchungaji anahubiri, akasema kila anayeumwa sehemu ashike anapoumwa, anayetaka mtoto ashike tumboni. Nikashika tumboni, nijikuta nimezimia, sikuelewa kinachoendelea. Ndio baadaye nikaja kupata fahamu, mwezi unaofuata ndio nikashika mimba.
Amen.
Namshukuru Mungu kunitendea muujiza.
Amen.
Kwa muda wa miaka 16. Sasa kuna siku Mama Lwakatare alikuwa anaombea kwenye television kuwa sozaa watazaa na watakula ukuyu, watakula udongo. Mimi nikaona kama uongo, na kweli siku hiyo hiyo, siku ya, kama wiki tu mimi nikaanza kweli kula udongo na mtoto ndio huyo.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kiume anayeitwa Ephraim. Nimekuja kutoa shukrani na kumbariki.
Kwa kweli namshukuru Mungu kipekee kabisa kabisa, na kwa kweli sina cha kumrudishia. Nilifika hapa mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 12, lakini nilipofika nilipokelewa vizuri hapa, ilikuwa misa ya jioni. Namshukuru kipekee hapa nilikutana na Mama Alute kwenye misa ya jioni, na ndiye wa kwanza aliniombea hapa, na akasema kwa kweli mzee, hapa kuna shughuli, umechoka, lakini nitakuombea na utafunguliwa. Nikaanza kuombewa na Mama Alute hapa. Namshukuru Mungu kipekee. Baada ya hapo nikawa nahudhuria zile misa za jioni na mkesha mzuri ambao unaongozwa na timu nzuri ya hapa kanisani, Mchungaji Seba na ni Pastor Priska. Kuna wengi majina yao siwakumbuki, Mtumishi Lukumai na timu nzima ya kanisa ambayo ukija hapa siku za ibada za jioni utawakuta na unafunguliwa. Alafu pili, siku zile za Ijumaa ndio funga kazi kabisa kwenye mkesha kule. Yale mambo magumu kabisa ambayo hayawezekani, ukija kwenye mkesha ndugu yangu, lazima utaona vinaanza kumegeka. Baada ya hapo, bahati nzuri nikapata simu ya mama, na mama yetu ni mama ambaye kwa kweli ameshuka ajabu, sijawahi kuona namna hiyo. Mama nilikuwa namshirikisha kwa meseji, kwa simu, mara nyingine anakuwa kwenye vikao Dodoma vya wakubwa huko.
Lakini mama ameshuka na kukumbatia kwenye simu, anakuombea, anakushauri, na mahali ambapo umefika kwenye kona anasimama mwenyewe anakutetea. Kwa hiyo kwa kweli mama ni wa ajabu kabisa, mimi sijawahi kuona, na timu nzima ya hapa ni majembe matupu. Na baada ya hapo, kwa hii kipindi kifupi nilichokuja kwenye mkesha, nilifunguliwa kweli kweli, vifungo vilikuwa vingi. Lakini baada ya hapo nikaona baraka zinakuja. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwaka huu, cha mwaka mmoja, tukaweza kupata viwanja vitatu vya ziada kule Kigamboni na vinajengwa vyote, na tunategemea mwakani vitakuwa vimekamilika. Pia kwa namna ya kipekee Mungu akatubariki kwa gari ndogo ya Karina TI. Kwa hiyo namshukuru sana mke wangu, kwa kweli amekuwa ni mtu wa karibu kwangu na tumekuwa pamoja naye kwa namna ya pekee kabisa. Namshukuru Mungu kwa kanisa na wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana zaidi. Kwa kweli mama yangu wa kiroho sina cha kumrudishia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kunipa kibali cha kusimama siku hii ya Jumapili kwenye madhabahu kama haya. Nawapenda sana wazazi wangu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliweza kunitendea. Nilisafiri kutoka mkoani kuja Dar es Salaam baada ya kuwa nikitafuta mtoto ndani ya miaka 3 nikaa nakosa mtoto. Nikiangalia kuna dada zangu matajiri sana hawana watoto, na mimi nikasema Mungu nikose kila kitu kweli? Lakini nilivyoendelea kumwomba Mungu nikaja Mlima wa Moto. Wachungaji waliniombea sana, lakini bahati mbaya ile nyumba niliyokuwa nimefikia, kulikuwa nimefikia sehemu ambapo kulikuwa kuna waganga wa kienyeji. Wale waganga walikuwa wakiniambia kwamba kwa nini wewe dada unafikia hapo, umesalia wapi? Nikamwambia nasali Mlima wa Moto. Wewe unaposali Mlima wa Moto, kila unapotoka kanisani ukarudi hapa, nguvu zetu sisi haziendi vizuri, kazi zetu haziendi vizuri. Kwa nini unasali huko? Nikamwambia hamna, mimi nilisafiri kutoka mkoani nikisikia kwamba kuna mchungaji Mlima wa Moto, kuna matendo makuu Mungu anayatenda pale Mlima wa Moto. Nikasafiri kuja mpaka hapa. Nilipofika pale wakawa wananiwekea mitego, wananitega. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 2, wananitegea mitego, napata majipu, yani nakata tamaa, nasema sasa mimi mambo gani tena kama haya, sijawahi kuyaona. Nikaa nikilia sana, lakini nasafiri kutoka kule Yombo Vituka na kuja mpaka hapa Mlima wa Moto, kwa sababu Mlima wa Moto una nguvu. Nikawa nikiwakuta watumishi wa Mungu, wakina mchungaji Noah, wakina mchungaji Seba, wakina mwinjilisti Stani, walikuwa wananiombea sana sana. Yaani watumishi wa Mungu wana upendo sana. Lakini siku na siku nilikuwa nimekaa kule nyuma, nikasema jamani Mungu, na mimi naomba nipate mtoto. Nikasema nikaja, yani nina kiu, nikasema yani siku ya leo lazima nimshike mama mkono, lazima atapokea uponyaji. Kwa nini ili jipu linitese? Nikatoka kule baada ya mama kuwa anatoka na anaondoka, nikashikia nimepata nguvu, nikaamka, nikaja mpaka pale nikamshika mkono. Bahati nzuri mama ana upendo sana, alikubali kunipa ule mkono wake. Nilipomshika tu hivi nilisikia kama, yani nilisikia yani kuna nguvu fulani. Baada ya kufika siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni kesho yake, yani sikuona tena yale maumivu, nikaona ile jipu sikuliona tena, na walikuwa wananiambia kwamba hii mimba itatoka, lakini nikasema nimeshamshika mama mkono, hii mimba haitatoka. Namshukuru Mungu nilipata mtoto mzuri, tena mtoto wa kike ambaye sikutegemea kama, yani katoto kazuri kama kachina. Namshukuru Mungu kwa yote.
Kwa kweli nashukuru sana Mungu amenitendea. Mimi nilikuwa Muislamu. Nilikuwa naitwa Sakina, sasa hivi naitwa Siana. Nimefanikiwa kusoma kwenda elimu ya sekondari, nikafanikiwa kusomea kazi hotel management, lakini nilishindwa kuendelea na kazi yangu. Nilifanya kazi miezi 3 tu, nikaanza kutokuona, nikawa sioni. Niliweza kuja huku kwa ajili ya matibabu Muhimbili, nikawa nimepokelewa hapo mahali pa kufikizia. Lakini baada ya kufika pale, kufika Muhimbili, nikatakiwa nichunwe macho. Jicho hili lilikuwa zima, halikuwa kwamba kusema liko hivi. Nalo lilikufa muda mrefu tokea niko darasa la 7. Lakini dalili zake za kufa jicho hili ndizo zilizokuwa kwenye jicho hili. Nikaona kwamba dalili, kwa sababu huku nilianza kuchunwa jicho ndipo likafa. Kwa hiyo akinichuna na hili sitoona tena. Nikawa naomba Mungu nitafanyaje ikiwa hapa penye sioni. Kweli nikawa nasikiliza simu yangu kwa kupitia foni, nikasikia redio inatangaza kwamba Mlima wa Moto unaponya.
Lakini nitafanyaje ikiwa ni Muislamu swala tano? Na ninapokaa pia ni swala tano hivyo hivyo. Nikawaomba tu, naombeni mnipeleke huko Mlima wa Moto. Wakaniambia sisi hatuwezi kukupeleka Mlima wa Moto, maana kushirikiana na Wakristo kwetu ni najis. Nikasema nitafanyaje ili nifike? Basi nina rafiki yangu ambaye nilisoma naye chuoni, lakini yeye yuko Amana. Nilimpigia simu nikamwelezea, naye ni Mpemba, naye ni swala tano hivyo hivyo. Akaniambia njoo, nikabidi niombe mtu anisindikize barabarani na kunipakiza kwenye gari. Ndipo nikafika Amana, akanipokea. Fika nyumbani nikamwelezea, akaniambia mimi sitokupeleka kanisani kwa sababu pia kwetu ni hivyo hivyo ulivyojibiwa kwenu. Ila cha kukusaidia nitakuombea lifti kwenye daladala, hapo itakapokushusha uombe msaada ufike Mlima wa Moto. Akaniombea lifti, daladala ile ikawa haifiki sasa huku, ikanishusha Manzese. Nikabidi nitembee wa mguu, lakini sioni. Nilikuwa namuomba Mungu tu, nilikuwa nikitembea na inama chini ili nione ninapokanyaga. Kweli niliweza kufika Mwenge, nikaomba mtu anivushe, nikakuta mahali panatangaza magari ya kwa mama. Nikapanda nikaja huku. Nilipofika nikatafuta kiti, nimetafuta kiti na mama mmoja nikakaa. Basi maombi alipoanza, mama alipoanza kwamba wenye matatizo kila anapoumwa mahali mtu ashike, Mungu atamponya. Sina nilichokimbilia zaidi ya kushika macho yangu tu, maana ndiyo muhimu kwangu. Nilishika macho, nikafumba macho. Basi maombi yalivyoanza, kwa kweli nilifunguliwa. Basi sikuishia hapo, alitangaza kwamba kuna kuokoka. Sikuona jinsi kuendelea kukaa kwenye shetani, nilibidi niokoke. Nilipookoka nikabarikiwa. Wakatangaza tena sijui kuna kushiriki mkate, sijui kushiriki meza ya Bwana. Nilikuwa sifahamu anashiriki vipi, lakini nilimuomba mtu nikamuuliza. Mimi nilipojua mkate nilihisi labda ni ile resi. Nilihisi ni resi. Na damu nilihisi kwamba ni damu, labda ni damu ya ng'ombe au ni ya nini, maana nilikuwa sifahamu. Basi baada ya kufika hapo nikasema vyovyote nitakavyovikuta huko ndio hivyo hivyo. Kweli nilipofika nikafanya kama wenzangu wanavyofanya, niliokota kipande cha mkate nikashika na kile kiglasi cha juice, sijui ni damu hiyo ya Yesu. Walivyotamka maneno, nilipomaliza na mimi kuomba, basi vile walivyofanya wenzangu na muangalia mtu anapodumbukiza mdomoni na mimi nikadumbukiza hivyo hivyo. Basi nilipomaliza hapo nikawa nilikuja bahati nzuri kwa sababu nilikuta na ubatizo huko karibu. Nilichukua mafundisho, sijawahi kuacha hata siku moja mpaka sasa hivi kuja kwenye mafundisho.
Karibu kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Wiki nzima umepita katika misukosuko, wiki nzima umepita katika makwazo, wiki nzima umekaa katika kuonewa, wiki nzima Mungu amekuonekania katika hili na lile, lakini hata kama hajaonekana kwako leo, Mungu ataonekana kwako. Leo Mungu atakutembelea, leo Mungu atakugusa.
Njoo Jumapili hii ili ukutane na mkono wa Mungu katika nguvu ya maombi itakayovunja vunja vifungo vyote vya shetani na kukuweka huru tena.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, shuka Roho Mtakatifu, shuka Mungu wa mbinguni.
Kupitia jopo la wachungaji wa kanisa la Mlima wa Moto wakiongozwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi atakuombea katika ibada hii maalum.
Na haribu kila mipango ya shetani ikapate kushindwa juu yake kwa jina la Yesu.
Umeomba jambo kubwa sana na sasa umeona linachelewa. Fika Jumapili hii maalum ya mwisho wa mwezi kwa Kwani Mungu mwenyewe kupitia mpako mafuta wa Bwana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto watakuombea na Mungu mwenyewe atakurejeshea tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Boni Mwaitege atakuwepo katika kipindi cha sifa akishirikiana na kwaya za kanisa la Mlima wa Moto.
Ni kazi ya mikono yako. Tumeumbwa na wewe, tumeumbwa kwa mfano wako. Mungu usifiwe, usifiwe. Mungu usifiwe.
Usikose Jumapili hii. Njoo nawe upokee baraka zako, baraka za uingiapo na utokapo, baraka za kazi, baraka katika ndoa yako, na Mungu atatenda jambo jipya kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Pendwa, napenda kukukaribisha rasmi mahali hapa. Ni mlima wa moto usiozimika, mahali ambapo hakika mtu akifika magonjwa yote yanaunguzwa na moto wa Mungu. Mlima wa mabadiliko ni hapa. Wazazi wameshindwa kukubadilisha, wengine wamefungwa jela, wameshindwa kubadilika, lakini utakapokuja mlima wa moto usiozimika, hakika utaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mpenyo, utaona hakika Mungu anafungua milango mbele yako, mambo yako yanakunyokea.
Njoo, ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu mwingine ni kanisani Mlima wa Moto, Mikocheni B, Assemblies of God. Karibu kanisani Mlima wa Moto, Mikocheni B, Assemblies of God, kwa mpako wa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Wiki nzima umepita katika misukosuko, wiki nzima umepita katika makwazo, wiki nzima umekaa katika kuonewa, wiki nzima Mungu amekuonekania katika hili na lile, lakini hata kama hajaonekana kwako leo, Mungu ataonekana kwako leo. Mungu atakutembelea leo, Mungu atakugusa.
Njoo Jumapili hii ili ukutane na mkono wa Mungu katika nguvu ya maombi itakayovunja vunja vifungo vyote vya shetani na kukuweka huru tena.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, shuka Roho Mtakatifu, shuka Mungu wa mbinguni,
Kupitia jopo la wachungaji wa kanisa la Mlima wa Moto wakiongozwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi atakuombea katika ibada hii maalum.
na haribu kila mipango ya shetani ikapate kushindwa juu yake kwa jina la Yesu.
Umeomba jambo kubwa sana na sasa umeona linachelewa. Fika Jumapili hii maalum ya mwisho wa mwezi, kwani Mungu mwenyewe kupitia mpako mafuta wa Bwana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto watakuombea na Mungu mwenyewe atakurejeshea tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Boni Mwaitege atakuwepo katika kipindi cha sifa akishirikiana na kwaya za kanisa la Mlima wa Moto.
Ni kazi ya mikono yako. Tumeumbwa na wewe, tumeumbwa kwa mfano wako. Mungu usifiwe, usifiwe. Mungu usifiwe.
Nipe dakika chache ili tuweze kutembea katika neema ya Mungu. Nyosha mkono wako juu. Jehova Shama Elishadai, Mungu wa Israeli, utendaye maajabu duniani, ni nani kama wewe? Nani awezaye haya yote? Asante kwa sababu uko mahali hapa. E Mungu, najiachilia katika mikono yako. Nipe kunena yale yaliyo ya kwako Bwana, yale ya kwangu yapotee yote, kwa sababu bila wewe siwezi chochote. E Bwana, uniwezeshe kunena maneno yako. Waguse watu wako sasa na maneno yako Bwana, wapate kujua wamekutana na wewe, Mungu mwenye uhai unayegusa maisha ya watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu Bwana unaenda kuonekana kwa kila mmoja kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Fungua kitabu kile cha Hesabu sura ya 14. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza.
Fungue tena kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza na kuendelea hadi wa 10. Pige Bwana makofi ya shangwe. Ongeza vigelegele kwa Bwana wa majeshi. Haleluya. Mwambie jirani yako, ongea neno la imani. Rudia tena, mwambie ongea neno la imani. Ongea kwa sauti ya juu, sema zungumza neno la imani. Rudia tena, sema zungumza neno la imani. Bado wengine hawajaelewa. Mwambie kama haelewi, mwambie tena mpaka ataelewa. Mwambie zungumza neno la imani. Bado yuko busy na kitu kingine, mwambie zungumza neno la imani mpaka akuitikie sawa, nitasikiliza. Mwambie zungumza neno la imani. Aha, ameshakukubalia. Mpige Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena sana kwa ajili yako na kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kunipa kusimama mbele yako. Hakika ni neema. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya askofu wetu. Amen. Hakikisha basi unamwombea kila wakati, maana kuna nguvu unapomwombea mtumishi wa Mungu. Sema amen. Tunaposoma habari tunaona kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 13. Ukisoma sura ya 13, ukisoma sura ya 14, inaongelea habari ya nchi ya ahadi ambayo wana wa Israeli wameambiwa nendeni mkaipeleleze ili mtuletee habari za nchi ile ambayo mmeenda kuipeleleza. Wakatumwa watu 12 kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Wengi tunafahamu hili neno, lakini Mungu ameliweka kwangu kwa njia nyingine. Wakati wameenda kuipeleleza ile nchi, wakaja wana taarifa nyingi. Wamekuja na taarifa kwamba nchi ile ni nzuri. Wamekuja na taarifa kwamba nchi ile ina neema. Wamekuja na taarifa nyingi, lakini kuna taarifa nyingine ambayo haikutakiwa waizungumze mbele ya watu walioahidiwa habari za kufanikiwa. Yaani walikuwa wanaleta taarifa, lakini kuna taarifa nyingine ambayo walikuwa hawatakiwi waipate. Mwambie jirani yako, sio kila taarifa unatakiwa uipate. Mwambie sio kila kitu unatakiwa uisikie. Wao wakaleta kama ilivyo, wakasema nchi ile ni nzuri, lakini kuna watu ambao ni warefu, wamewazidi wote, hakuna hata mtu mrefu. Yamkini Joshua alikuwa mrefu, yamkini Musa alikuwa mrefu, lakini alionekana hata wale wana wa Israeli wakasema, hata wewe Musa katikati ya warefu pale haupo, hata wewe Joshua, yani ndio kabisa usizungumze. Kulikuwepo na makabila ya Israeli 12, na vile unavyojua makabila, kila mtu ana urefu wake. Ukienda kwa Wasambaa, ukienda kwa Wadigo, kuna watu ambao ni wafupi, utawakuta watu wengine warefu, utawakuta makabila mengi mengi warefu, lakini pale hawakuwepo watu warefu katika nchi ile ambao walikuwa wameenda kuipeleleza kama wale manofili. Walikuwepo watu ambao ni majitu, ni majitu ambayo wana wa Israeli walikuwa wakiwatazama wanashindwa kuwapima kwa rula wala kwa vipimo ambavyo walikuwa navyo. Waliwaangalia wakawapima mpaka wakasema, kipimo tulichowapima tunajifananisha na panzi mbele yao, maana vipimo vyote vilikataa. Wakaanza kuchukua panzi, wakaanza kujilinganisha na panzi, wakasema hata panzi hawa watu yani bado panzi, sisi tunakuwa panzi mbele yao. Wakaona hivyo vipimo ndio tuende navyo, maana vipimo vingine hatuwezi kwenda navyo. Wakaenda wakafika kwa wana wa Israeli, wakafikisha neno ambalo sio la imani. Mwambie jirani yako, neno la imani ni lipi? Neno la imani, neno la imani ni lile ambalo Mungu amekuahidi, amekuambia. Neno la imani ni lile Mungu ambalo amezungumza. Aliongea na Ibrahim kwa habari ya kumpa uzao. Kwa pale sura ya 12 Mwanzo 12 mstari wa kwanza utasoma. Alimwambia, toka kwenye nyumba ya baba yako nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Wakati anatoka alikuwa yeye na mke wake na mjomba wake Lutu.
Wakati wakiendea hakuwa na chochote, hakuwa na mtoto, hakuwa na mtu ambaye anaweza akasababisha yeye kuwa taifa. Lakini kwa sababu kuna neno la imani ambalo halikutoka kwa mwanadamu, limetoka kwa Mungu, ndilo alilotembea nalo. Ukitembea na neno la imani, hata ukiwa huna pesa, hilo neno litakuwa manufacture, litakuwa kiwanda ya kuzalisha yale Mungu ambayo amekuahidi. Sema amen. Sema amen. Wakati akitembea alikuwa akiongea lile neno ambalo Mungu amemwambia, na kadri anavyolizungumza lile neno ndivyo mambo yanabadilika. Akiendelea miaka yake yote, watu humuuliza, kwani wewe watoto wako wako wapi? Jua ni mtu aliyekuwa na uwezo, alikuwa na kila kitu, lakini watoto hakuwa nao. Alikuwa na fedha na wafanyakazi, lakini alikuwa anacheza na watoto wa wafanyakazi, alikuwa akicheza na watoto wa marafiki, lakini sio watoto wake. Ila ndani yake amebeba neno la imani ambalo linamfanya sio kuwa na mtoto, ni kuwa na taifa. Kila mtu ambaye anabeba la imani ana neno la imani ndani yake. Sioni una watoto, bali ninaona una taifa ndani yako, una taifa ndani yako. Sioni una biashara ndogo, bali ninaona una kiwanda ndani yako. Sioni kama vile umekataliwa, bali naona umekubalika na watu wengi. Sema amen. Sema amen. Wacha kukosoa habari ya watu, wacha kuangalia madhaifu, maana hakuna udhaifu unaoweza kukusaidia. Sikia, ukitaka kuishi kupitia hili neno la imani, tamka kukiri maneno ya Mungu 100%. Bwana, makofi ya shangwe, haleluya. Sema haleluya. Mungu amelituma neno lake kutuponya na kutuondoa katika maangamizi yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akuvisha taji ya uzima. Ninaona taji ya uzima ndani yako, ninaona taji ya uponyaji ndani yako, ninaona taji ya ushindi ndani yako, ninaona taji ya uzima ndani yako, ninaona taji ya uponyaji ndani yako, ninaona taji ya ushindi ndani yako, ninaona taji. Sema haleluya.